Familia yao ni hatari sana. Leo wakati natoka kwake, nimetoka kuongea na yule shangazi yake. Nafika njiani namkuta kijana akiwa anachapwa na yule yule shangazi yake. Hebu jiulize kafikaje fikaje wakati mimi nilikuwa nyuma yake ndio nakuja nimemwacha kikiwa nyumbani kwake.
Ongea umalize, sio unapiga piga tu makelele. Wewe unashindwa kulala kwa ajili yangu mimi ndo nabeba kitanda chako. Mimi natembea nafungua chumba chako. Alafu sikiliza, ukiamini sana shiriki itakuvamia na itakuvamia kweli. Mimi ndo nakwambia. Hebu tupende kujiamini na tumwachie Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ndio mwenye mamlaka ya mambo yote.
Naza, wewe ni rafiki yangu sawa. Nakuonea huruma sana kwa sababu ninachoogopa sijui kitakachokutokea mbele.
Sasa kwenda kutumia nguvu zako tulizokupatia. Nenda kutumia nguvu kama tulivyokuwa. Acha kutumia nguvu kwa mtu ambaye hana hatia ya aina yoyote.
Sawa, nimewaelewa na jukumu langu ni kutekeleza kile mlichoniagiza na sio kukaidi. Na waahidi nitatenda vizuri kile mlichoniagiza na nitazitumia vizuri nguvu zangu kwa kila atakaye kwenda kinyume na maagizo ya Mwenyezi Mungu kama alivyoagiza.
Nenda katika tukio linalotokea. Usiache.
Sawa, umesema mtoto akililia wembe aachwe ajikate. Sawa, kwa sababu ni uamuzi wako wewe, si ndio eh? Aya, ngoja nikuache ukatwe. Ila sasa na mimi pia mnaniweka kwenye mkumbo, napata pia shida kwa sababu yako. Ila endelea, ila kuna siku utanikumbuka. Maneno yangu nayoyazungumza utayakumbuka. Sawa, endeleeni na mapenzi yenu.
We nini ushakuzoea mlopokaji tu wewe? Mimi sitishii na lolote lile. Sikiliza mpenzi wangu. Mimi najua hizi njia tunazopitia lazima nitazipitia, kwa sababu ndio njia niliyoichagua. Hebu acha tu nipite. Hata wewe pia usikate tamaa juu ya hizi changamoto au mitihani tunakutana nao. Hapa ndo Mwenyezi Mungu anatupima. Je, sisi tunapendana kweli? Mimi nakuomba nipende sana, na mimi nakuahidi kukupenda.
Sawa.
Sawa. Dunia sio mbaya, walimwengu ndo wabaya. Dunia sio mbaya, walimwengu ndo wabaya.
Ile vipi sanaa yako inaendelea?
Da, sanaa mwanangu mimi bado naendelea. Afadhali hata hivyo ulivyonikumbusha. Unaona? Hapo penyewe wewe mwenyewe kuna sehemu nataka nikupeleke. Kuna DJ mmoja hivi anaitwa Ansi Singeli. Yule jamaa anagusa sana. Kwa hiyo fanya mpango ujiandae nikupeleke Kikoti Music. Uende ukaachie kazi mwanangu. Au sio bwana?
Alafu kuna kitu nimekumbuka. Kuna binti unamfuatilia. Yule binti ni hatari sana. Hatokufaa.
Ah. Sikia nikwambie. Yule binti mimi najua kwamba shangazi yake ni hatari. Unaona? Lakini kila nikimweka mbali nashindikana. Kwa sababu yupo sana mbele ya mboni ya macho yangu. Unaona? Na hata hapa ninavyokuambia, naongea na wewe, akili zangu bado ziko na yeye. Na mimi nahisi ule ukali wake yule shangazi yake, sababu tu anamchunga binti yake, hataki aende katika maadili tofauti na anayotaka yeye. Kwa mimi nilichokiona, nataka nifanye mpango hivi soon nipeleke barua. Sasa hivi ulivyoniambia imekuwa vizuri kwa sababu gani? Ningepeleka barua bila kujua ungenilaumu. Kwa hivyo nakushauri, jiandae tu kwa maandalizi ya kwenda kuoa.
Barua? Barua nyingi sana zimeenda pale na zimefeli. Sijajua kama wewe barua yako itakubaliwa.
Nikwambie kitu. Mimi nakuahidi barua itakwenda, itasomwa na majibu yatarudi mazuri. Yule binti mimi nitamuoa. Ili swala Mwenyezi Mungu kaidhinisha bwana, haliwezi kuwa na ugumu kiasi hiko. Swala tu nyinyi wenyewe wahusika kuwa tayari na kufuata zile taratibu zinazotakiwa. Mimi naamini kila kitu kitakuwa sawa. Kwa hilo ondoa shaka rafiki yangu. Sawa?
Sawa, tumombe Mwenyezi Mungu atajalia.
Yeah.
Kwa nini umefanya haraka hivi kwenda kumwambia shangazi?
Shangazi yako mimi sijamwambia kwa ubaya. Nilivyokutana naye nikaona kumpita tu, huenda inawezekana mimi ananifahamu, ingekuwa sio vizuri.
Acha. Ukimshika huyu inaweza kuwa ni mtego huu. Je, maskari wakija kumkagua, inaonekana fingerprint yako utakuja kukamatwa wewe kwa ubishibishi wako. Wewe kila kitu ni mbishi tu, kila kitu ni mbishi tu.
Sasa hapa masuala uliniambia yanahusiana nini? Wewe unaacha tumsaidie, yuko chini, unaona yuko chini kaumia, unaniambia uliniambia ndo nini sasa?
Hivi wewe akili funguka basi rafiki yangu. Mbona akili zako hazifanyi kazi wewe?
Changamoto ulizo nazo ni zangu, bila kujali ndugu zako watata.
Mama! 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 Ah! Nini? Mbona mama mchawi? Eh? Ananing'iniza juu. Mbona balaa hili?
Salma, nimekuja, kuna kitu naomba unisaidie.
Shida? Ni shida gani ambayo mimi naweza kusaidia?
Kuna kibuyu naomba ukanichukulie kwa shangazi yako.
Kibuyu? Mbona pale nyumbani sijai kuona kibuyu wala kitu chochote kinachohusiana na masuala ya uganga?
Kweli unachokiongea hujawahi kukiona na hutakuja kukiona mpaka utakapokabidhiwa. Ila mle ndani kwenu kuna vitu vingi sana vya shirki ambavyo wewe huwezi kuviona. Lakini mimi nitakufanya uone kibuyu tu na sio vitu vingine. Na shangazi yako hata akienda kuangalia kibuyu chake atakikuta pale pale na hatagundua kama kimebadilishwa.
Sawa. Nikisha kipata hicho kibuyu na kupataje?
Kuhusu kuonana, usipate shida.
Nilikuwa nakutafuta, ulikuwa ulijifanya mjanja, lakini sasa nimeshakupata. Sikiza nikwambie, yule binti mume wake bado hajatafutiwa. Kuna mtu maalum atakayekubalika kwenye mikoba yetu, atamua binti yangu, lakini sio wewe. Sasa ujio wangu niliokuja hapa, nimekuja kukumaliza.
Ukishatoka na kufika sehemu ambayo unaona panapaswa wewe kuniita, nyoosha kidole kimoja juu, mimi nitatokea.
Sawa, nimekuelewa.
Wewe hizo mbio zako zote unaenda kwa Naza. Sasa ukaenda kwa Naza, usiende kumshauri aende kwa mganga. Ukamshauri aende hospitali. Na ukimshauri akaenda kwa mganga, kitachokukuta.
Changamoto ulizo nazo ni zangu, bila kujali ndugu zako watata.
Kwa sasa unaendeleaje?
Nasikia hali ya baridi sana. Hii hali imenianzia usiku. Baada tu ya kuamka nimejikuta nasikia baridi kali na mapigo ya moyo yanapiga kwa kasi sana. Hiyo ndio shida niliyokuwa nayo.
Nilishawahi kukwambia achana na Salma. Unaona sasa haya yanakutokea. Ona sasa unaumwa, hali yako sio nzuri kwa sababu ya ubishi wako.
Malazi, kumbuka, ni ibada, yanatukimbizia kumkumbuka Mwenyezi Mungu na kuwa karibu na Mwenyezi Mungu. Kwani usifikirie kila anaumwa amerogwa. Ondoa fikra hizo.
Adija. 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 Adija.
Abe,
Nimekuita hapa, kuna kitu nataka unisaidie.
kitu gani? Na wewe ni nani? Mbona umeniita kama unanifahamu na mimi sikufahamu? Leo ndo siku yangu ya kwanza kukuona.
Ni kweli najua unifahamu na hujawahi kuniona, na leo ndio mara yako ya kwanza kuniona, lakini nakupa hii dawa. Kuna mtu naomba umpelekee, yupo kwenye matatizo makubwa sana,
Nani huyo?
Mimi namwamini sana Mungu, na Salma kumwacha hilo haliwezekani.
Endelea na ubishi wako huo. Aya, kama ni ibada basi endelea kuwa na ibada yako. Wengine sisi tumepigwa password ya kukusaidia.
Na nikakukataza kunisaidia.
Wewe elewa tu hivyo kwamba nimekwambia nimepigwa password ya kukusaidia.
Jefa, nashukuru kuja kuniangalia. Nilikuwa nakuomba niache nipumzike, ila ondoa hofu, nitaendelea vizuri tu kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Nahitaji kulala.
Sawa, lakini kuwa makini.
anaumwa sana, na kila kadri sekunde inavyozidi kwenda hali yake inazidi kuwa mbaya. Chukua hii dawa, matumizi yake endakiwa atumie mara 3 kwa siku. Ataiponda ponda, uweke maji kidogo kwenye kikombe cha chai, asubuhi, mchana na jioni. Baada ya siku 3 atakuwa sawa. Hakikisha unatekeleza kazi niliyokuagiza na unaifanya kama ipasavyo. Nadhani umenielewa. Chukua dawa, usiogope. Shika.
Sawa, ngoja nimwashie.
Eti sikia kama uchawi oa, kumbuka kuna Mungu, yeye ndo kila kitu. Kama kulogwa oa, imani yangu kwa Mungu.
Habari.
Safi, vipi hali?
Safi, pole kwa homa.
Asante sana. Vipi hali?
Nzuri. Kuna mdada nimekutana naye, kanipa hii dawa nikufikishie. Kwa kuwa hali yako nilivyoiona, itakusaidia.
Ni mdada gani?
Hata mimi simjui, maana leo ndo mara yangu ya kwanza kumuona.